They have been looking for the sponsors of Gen Z. They have been looking for the leader.
Je, wafahamu Gen Z ni akina nani? Karibu kwenye makala ya Jicho Pevu. Jina langu ni Clinton Nyamari kwenye Gabu TV leo. Gen Z, kizazi cha tano nchini Kenya. Kizazi cha kwanza ni The Greatest Generations, waliozaliwa kati ya mwaka 1901 1927. Kizazi cha pili ni Silent Generations. Hawa ni wale waliozaliwa kati ya mwaka 1928 hadi 1945. Kizazi cha tatu ni The Baby Boomers. Hawa ni wale waliozaliwa kati ya mwaka 1946 hadi 1964. Kizazi cha nne ni Millennials. Hawa ni wale waliozaliwa kati ya mwaka 1981 hadi pale 1996. Gen Z, vijana wa kizazi kipya. Vijana waliozaliwa kati ya mwaka 1997 hadi mwaka 2010. Kwenye data za Kenya mwaka 2022, kizazi hiki kina jumla ya vijana takriban zaidi ya milioni 12. Kizazi pekee kilicho na wasomi wengi, vijana walio na umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter almaarufu X, Instagram na pale TikTok. Juni mwaka 2024, chini ya serikali yake Rais William Ruto, huku bunge la Kenya likiongozwa na Spika Moses Masika Wetangula na kiranja wa wengi katika bunge hilo Kimani Ichung'wah, walibania kupitisha mswada wa fedha mwaka 2024-2025 uliokuwa na utatanishi mkubwa na kuonekana kukandamiza mwananchi wa kawaida. Kwenye bunge, mswada huo ulisomwa mara ya kwanza na kupigiwa kura na kupita, huku kwenye mitandao ya kijamii vijana wengi waliwaona wabunge kuwa wasaliti na wenye ubinafsi mkubwa. Tarehe 25 Juni mwaka 2024, kizazi kipya cha Gen Z kisichokuwa na viongozi wala ukabila waliitisha maandamano kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter almaarufu X, TikTok na Facebook kuishinikiza serikali kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 ambao ulionekana kuwa mzigo mkubwa kwa raia wa nchi ya Kenya. Jijini Nairobi, vijana hao walijitokeza asubuhi na mapema kwa kuimba nyimbo za kuishinikiza serikali kutupilia mswada huo, huku masaa yalipokuwa yakisonga, ndipo waandamanaji walikuwa wakiongezeka maradufu. Maandamano hayo yaligonga vichwa vya habari duniani kote.
We are following breaking news out of Kenya. A demonstration by people angry over planned tax hikes has turned deadly. Look at this video. Protesters have breached the parliament building and smoke has been billowing from its windows. 5 people are reported dead, dozens injured. CNN crews have witnessed police firing live rounds at the protesters in the streets.
I just want to take you back to Kenya now and the capital, Nairobi, where there are dramatic scenes unfolding at the parliament over the past few hours. These are pictures just coming into us from there, and this is after part of the Kenyan parliament was set on fire following protesters opposed to new tax laws. And gunshots have also been heard in the capital, with reports of at least one person killed and dozens injured. But there's lots of different reports coming in about the numbers of dead and the numbers of casualties. Some of the protesters there, as you can see, coming in, those live pictures coming in to us from Nairobi, from
Huku dunia mzima ikiangazia masaibu yanayokumba taifa la Kenya. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki Kithure aliwahakikishia waandamanaji kuwa wako huru kwa kuandamana na hivyo basi wangefanya hivyo ndani ya sheria.
Inalienable constitutional right Of every person, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to authorities. According to Article 24, 1D of the Constitution, this right, as all other rights, is limited by, among other things, the need to ensure that the enjoyment of this right does not prejudice the rights and freedoms of others.
Kamanda wa jimbo kuu la Nairobi Bwana Adams Bungei aliviamuru vyombo vya usalama ikiwemo GSU almaarufu Leta Fujo Uone, Anti-Riot Squad na AP kushika doria kwenye mitaa ya jiji hilo. Waandamanaji hao walionekana kuwa wengi, iliyochukulia kamanda wa jimbo hilo kuwaamuru askari kutumia vitoa machozi, gari za maji kuwasambaratisha waandamanaji hao. Hatua ya polisi iliwakera baadhi ya waandamanaji wa kisasi cha Gen Z waliokuwa wamejihami kwa maji, simu za mkononi, bendera ya Kenya, huku wakiimba. Ndani ya bunge, mchakato mzima wa mswada wa fedha ulionekana kushika kasi, huku wabunge wa upinzani wakionekana kulemewa katika mchakato mzima, wengine wao wakijitoa kwenye bunge hilo.
I will leave after this. I don't see the need to continue being here. We will leave Kenyans to you. Asanteni.
Nje ya bunge, usalama wa hali ya juu ulionekana kudhibitiwa, huku raia waliokuwa wakitumia barabara hizo wakisitishwa kutumia njia mbadala. Katikati mwa jiji, almaarufu CBD, makabiliano makali baina ya polisi na waandamanaji yaliendelea kusikika. Kundi la waandamanaji waliokuwa mbele, almaarufu The Defence Forces, walionekana wakirusha mawe huku upande wa polisi wakiwajibu kwa vitoa machozi. Ghafla bin vu, polisi hao walionekana kulemewa huku wakizipanda gari zao na kutoka eneo hilo mara moja. Hatua ya pili ya waandamanaji hao wa Gen Z ilikuwa ya kuivamia bunge, kusambaratisha vikao na kuhakikisha kwamba hakuna chochote kinachoendelea nchini.
We are not going anywhere. We are rejecting the finance bill. Parliament tutafika. Nisukume. I'm here for Kenya. I'm here for my people. I'm here for your rights. Nitoe. Nitoe baba.
Umbali wa mita 100 na bunge, waandamanaji hao walionekana wakija kwa wingi huku wakirusha mawe upande wa polisi waliokuwa wameshika doria maeneo hayo. Rex Masai, kijana wa miaka 29, mzalendo mpenda amani aliyekuwa mstari wa mbele aliuawa na mtutu wa bunduki. Maafisa waliokuwa wameshika doria kwenye bunge walionekana wakilemewa huku wakianza kufyatua risasi kiholela.
Washajua.
Upande mwingine wa lango hili la bunge, waandamanaji walionekana wakifanya maovu huku wakitingiza kuta kisha kuingia ndani mzima mzima. Vikao vya bunge vilikatishwa mara moja na kila mbunge alionekana kukimbilia usalama wake kutokana na ghadhabu ya waandamanaji. Muda mfupi baadaye, jengo hilo lilionekana likitoa moshi upande mmoja, ishara tosha Kenya ipo katika hali hatari, huku dunia mzima ikiwemo UN kupitia kurasa zao za Twitter almaarufu X kumshauri Rais Ruto kuingilia kati.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani?
Usiende mbali mtazamaji, narejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiponyeshe kidude.